We wadau na wadaku, shortly after koti kuannounce Kanyari achukue atake full majukumu ya watoto, lakini watoto wakae na Tash. Kanyari ameamua hata kaa kimya tena, ameamua sasa ana fight vita zake kwa mtandao na amesema atatoa hata manguo, ikiwezekana atatoa hata manguo ili Tash amrudishie watoto wake. Na Sky, Victor na Dani walichagua kwenda kana nani na Tash, kumbukeni hiyo. And koti ikaamua Kanyari pay ape alipe school fees and Kanyari afanye kila kitu. Now Kanyari is claiming watoto wake wangekuwa saizi wako saizi wana enjoy mahali, lakini Tash amekatalia watoto wake, amewafungia kwa nyumba, hataki hata wamuongeleshe, hataki watoto wake hata waende mahali. Anasema dream yake ni kuona watoto wake wakiwa successful. Dream yake ni kuona Sky ameenda mbali, sababu Sky anapenda mambo na sinema sinema. Naeka hii video hapo usikize, alafu uniambie what do you think of this video, because Kanyari nayo inaonekana ako very bitter na ameamua kudeal na Tash vilivyo. Amejaribu kwenda kotini imeshindikana. Anasema watang'ang'ana mpaka kieleweke. He, ameamua kama mbaya mbaya. Hebu sikiza hii.
Na ndio maana nina hasira sana na mwanaume mwenye amechukua watoto wangu, kwa sababu nimempeleka kotini na kesi inaendelea. Na by the way, today is on Wednesday. Tulikuwa na kesi ya asubuhi ya hawa watoto. They have to come back. Maana kijana wangu anafaa kuwa ameingia academy either ya football, na msichana wangu anafaa kuwa ameingia mambo ya theater ya cinema, kuact movies, maana hiyo ndiyo anapenda. Na kuna mtu ambaye shule zimefungwa anashikilia watoto wangu kwao wakae kwa nyumba, na wanafaa kuwa wako mahali wanafanya nini? Wanasoma because of their future. Jana niliona kijana wa Spain ako na miaka 19. Anaitwa Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Mpaka nikasema Mungu, si unisaidie kijana wangu Dani akuwe Lamine Yamal. Kuna mtu ako huko nje ameshikilia watoto wangu juu anataka mali ya mama yao, ndiye aendelee kukula mali na anaharibu kipawa cha mtoto wangu ambaye anafaa kuwa Lamine Yamal. Na hii tutapelekana ya kesi ikishindikana tunatoa nguo. Angalia Lamine Yamal huyu 19 years old. Mungu akubariki sana my producers. You are always on note. Ogopa producer wangu. Nitawafuta kazi nikae na kina nani. Just look. Wewe hapa ulikuwa unakula muguka na chang'aa. Lakini Lamine Yamal, very young guy from Italy, from Spain, praying. Sasa hii ni ukatia, unakatia tu wanawake. Angalia. Sema hivi. I really want my son to be Lamine Yamal. Ningetaka kijana wangu akue this kind of young man. Na saa hii mtoto wangu angekuwa kwa nyumba. I want to nurture the talent of my children. Na kuna mtu amewashikilia anajifanya wanaitwa narcissism. Narcissism wana wanajifanya wanakupenda. Narcissist. Wangapi washaiona narcissist? Wale watu wanaume wanajifanyaga mpaka atakufungulia, atakutoa viatu, atakufungulia mlango ya gari, sijui hata atakuuliza umelala ama bado hujalala, au ni uenda wazimu. Mtu ovyo. So yesterday tulikuwa na football na France walienda nyumbani.
Umejisikia maneno vile Kanyari ameongea? This time round Kanyari anasema hii video ni long sana, ni venye tu nimekata ka piece nikaekelea hapo, tuweze ekelea yote because of violation. So Kanyari anajaribu kumaanisha, anasema this time round anatafuta another lawyer, si yule lawyer yake mwenye amezoea kuenda kwake. Maybe huyo mwingine ni kama ameshindwa na kazi, kwa sababu inasemekana amekuwa manipulated pia yeye amehongwa so that asisikize Kanyari anasema nini. Juu yeye pia anasupport watoto wake na nani na Tash. So Kanyari anasema tayari anataka lawyer mwingine anataka atachukua ile Danstan o Danstan ule Omari, no, I think unajua Omari ama huyo mwingine huyo Cliff Ombeta, for between the two. Amesema anataka kuchagua mmoja wao, na unajua wanakujenga wawili kama pair, waendangi moja moja, waendanga wawili wawili. So anasema lazima atafute lawyer mwingine because Kainani Tash amehongana kila mahali, hata kila mahali pale anaenda lazima asikizwe na mtu yoyote.
It is very sad and bad kuona nini baba ya mtu anafuata mtoto wake yeye hivyo kila kona. It is very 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 sad. Na watoto ni wake, si watoto ni wa mtu mwingine. Again inasemekana BettyBayo ati kumbe kabla hakufe alikuwa ameenda amesema Tash ndiye atakuja kutake care watoto wake huko mbele mbele. In case of anything, Tash ndio kama next of kin kwa vitu zake zote. Tash na Sky na kina Sky ndio next of kin kwa vitu zake zote, hata si family members wake. And sasa hii ndio kitu inaleta shida hapa katikati yao wasee, because unakuta Tash ako pale mbele, kama huko Wood Creek, Kanyari aende enda pale kuchukua hata watoto maybe kwa drop shule, lakini kuwachukua tu atoke shule watoto wanachukuliwa, Kanyari ana hiyo nini, ana hiyo permission ya kuchukua watoto pale Wood Creek. Hiyo mtu ako nayo permission ni nani? Ni Tash peke yake ndiye ako na permission ya kuchukua watoto Wood Creek. So mambo ni mingi upande ya Kanyari, and he is now crying all over. He is now saying nitafika mahali nitatoa hadi manguo, yani ni kama kulaani, nitatoa hadi manguo, nipige manduru, nitembee uchi uchi, nitembee tuputupu, so that kila mtu aone feelings zangu na aone what I want na wanipe what I want. So the problem is not giving you what you want. The problem is hao watu unafaitia, are they willing to stay with you or to live with you? Are they do yani, have you asked them, do you want to live with me or you are Tash? Watu wa Mtero wameshasema nataka kwenda kana nani na Tash. So are you going to force them waishi na wewe? Mambo ni mingi guys, mambo ni mingi, and ukijaribu kufuatilia story vizuri utakuja kugundua hii story pia mama yake angefaa akuwe tu hai adeal nayo yeye kama mzazi, cause mambo ni mingi kwa watoto. Watoto pia the more wanazunguka zunguka hivi, the more wanazidi kurudi nyuma, wanadidimia kimasomo, wanadidimia pia kindoto yao wako nayo. You guys know very well, Sky alikuwa mtu anapost video zake every week pale kwa YouTube yake, every week pale kwa Instagram yake. Sky is a brand now. Ni yeye ni mtu anafanya kazi na different companies and na anapata pesa zake. So saizi imagine amestop hadi kupost video kwa account zake because of these issues. Babangu ananitaka, babangu anitaki, huyu mwingine ananitaka, huyu mwingine hataki niende huku. So you see saizi ni kama is like mtoto anadidimia, dream ya mtoto wake inadidimia chini, which is not good. Mimi kama mimi ninasema it is not good. Inafaa mtoto afuate dream yenye anataka. So these two people ama these two men are fighting because of this kid. To an extent mpaka Sky alikwambia yeye ako ready kwenda kurent nyumba yake aishi peke yake yeye kama yeye, kwa sababu hataki tena maneno yake yashinda mara huku na huku, mara na huku na huku. It is very sad and painful even to her. If you understand this thing inasema. And again you know, paka rafiki za mama yake wamejitenga, wako kwa hii story tena, au walishapigwa nini yao wakakaa kando kando. Tangu Shiro kuja ashe moto kila mahali, saizi amenyamaza. Na inasemekana pia Shiro pia ndiye akuja ashe maneno, walikuwa na agenda fulani na Tash, so ikagonga mwamba. Venye jana iligonga mwamba, Shiro akaona hapana, acha atafute njia ya kufanya watoto watoke kwa nani, watoke kwa mikono ya Tash. Na pia ana claim pia mali za BettyBayo ziko kwa mikono. If umesikia pia Kanyari akisema pale hivyo mali za BettyBayo ziko kwa mikono ya Tash. So Kanyari, Tash anagomelea watoto because of mali. Sababu Sky na Dani ndio au ni next of kin. Kwa kila kitu ni Sky and Sky Victor na Dani na Kanya, na huyu Tash anafuata pale hivyo mwisho mwisho. So mtu mwenye ako pale na power kabisa ni Sky. Ndio maana Tash anamgomelea Sky kila siku because of that, because of mali, and which we don't know kama ni kweli anagomea sababu ya mali ama sababu ya love. Because unaona wanaanza kaa naye wakiwa bado ni wadogo sana. If you guys see that kafoto, they are still young, and Tash amekaa nao kuanzia those days wakiwa bado ni watoto wadogo mpaka sasa hivi wamefika, bado yeye anakaa na wao. So I don't think kama kunaweza kuwa ni mali ama ni anything. Mimi I feel like ni bond ya between these people, the bond that they have created the many years. Hiyo ndio maybe inafanya these people wanakaa pamoja, wanagwamia each other. So give me your opinion in the comment section. Tell me what do you think of this story, because mambo ni mingi. Stay tuned. Don't forget to subscribe here. Don't forget to like, push a notification bell. Whenever I post the video, YouTube will automatically notify you. And guys, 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 share me out. And thank you so much for the love and support. I don't take anyone for granted in this house. You all, you are amazing. I appreciate all of you. Your support means a lot to me. Mungu awabariki, Mungu azidi kuwainua, and tuzidi kusonga mbele. Na in case you have a channel, comment down below, tupitiane. Kama uko na channel yako, comment down below, Tupitiane. And huyo mwenye kwa channel pia ataona pale tupitiane, atakupitia. Even me myself, I will come and pitia you to your house. So mambo ni mingi guys, stay tuned. Saizi kuna story fulani hapa nimeona ina trend ya huyu msichana, sijui amekula pesa ya babu fulani hapo. I'm going to bring that story. Stay tuned. Hiyo story ina come on the way.